Yo, mambo vipi mtazamaji wa Nick Story, just a reminder kukukumbusha uweze kusubscribe channel yetu Nick Story ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali pale ambapo zinatokea na wewe utakuwa wa kwanza kufikiwa.
Taifa la Ukraine limeingia siku ya pili katika vita ambayo tayari imesababisha vifo vya watu 137 na 306 wamejeruhiwa katika kipindi kifupi tu.
Ми втратили за сьогодні вже 137 наших героїв.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelalamika kuwa nchi za magharibi za Ulaya na Marekani zimeiacha mkono nchi yake na hivi sasa Ukraine iko peke yake katika kukabiliana na Urusi.
На нашому острові війни, захищаючи його до останнього, всі хлопці.
Rais huyo wa Ukraine ametoa mwito kwa wananchi wa nchi hiyo wajilinde wenyewe na wasitarajie msaada wa kijeshi kutoka nchi za magharibi. Bei ya mafuta imeongezeka kwa zaidi ya dola 5 kwa pipa, huku masoko ya hisa yakianguka baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuanzisha mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Ukraine. Masoko ya hisa yameanguka kwa asilimia 4 huku wafanyabiashara wakitathmini namna ya mataifa ya magharibi yatajibu uvamizi wa Putin. Mashambulizi hayo yamechochea Washington na Ulaya kuapa kuiwekea Moscow vikwazo vikali ambavyo huenda vikaathiri uchumi wa dunia. Wakati hayo yakijiri, Rais Joe Biden wa Marekani anakutana na washirika wa kundi la nchi saba tajiri ulimwenguni la G7 ili kukubaliana kuhusu msururu wa vikwazo vipya dhidi ya Urusi baada ya kuivamia Ukraine. Rais Biden anatarajiwa kutoa hotuba yake baadaye leo baada ya mkutano huo wa mtandaoni na wa faragha wa viongozi wa G7 ambao ni wa kutoka Uingereza, Canada, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japan na Marekani. Kwa wiki kadhaa Urusi iliwarundika maelfu ya wanajeshi na zana nzito za kivita kwenye mpaka wa Ukraine, na Biden ameiongoza jumuiya ya kujihami ya NATO na washirika wa Ulaya katika kujaribu kuchukua hatua ambazo Washington ilisema ni vikwazo ambavyo havijawahi kushuhudiwa ili kuizuia Urusi. Rais huyo wa Marekani amefanya mazungumzo ya simu na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na kuahidi kutoa msaada kwa Ukraine na watu wake. Tukiangazia barani Afrika, waziri mkuu mtarajiwa wa Libya Fathi Bashagha aliyeteuliwa na bunge la nchi hiyo iliyoharibiwa kwa vita wakati likilenga kumwondoa waziri mkuu wa mpito Abdul Hamid Dbeibah amesema kuwa orodha yake ya baraza la mawaziri iko tayari. Ofisi ya Bashagha imesema serikali yake iko tayari na itawasilishwa kwa baraza la wawakilishi ili kuidhinishwa. Bunge la Libya lilimchagua Bashagha mapema mwezi huu katika hatua ambayo Dbeibah, ambaye wapinzani wake wanahoji kuwa mamlaka yake yalimalizika baada ya uchaguzi uliopangwa kufanyika Disemba 24, kuahirishwa hadi wakati usiojulikana. Waziri Dbeibah amerudia kila mara kuwa atakabidhi tu madaraka kwa serikali itakayochaguliwa na akaitisha uchaguzi mwishoni mwa Juni. Tukitamatisha habari hizi kwa sasa, kiongozi wa chama kikubwa kabisa cha upinzani nchini Uhispania cha kihafidhina Partido Popular PP, Pablo Casado amejiuzulu wakati kukiwa na mzozo katika chama hicho na hatofanya kampeni za kuwania kinyang'anyiro cha uongozi. Uamuzi huu umefanywa katika mkutano ambao Casado aliufanya na viongozi wa kikanda wa chama. Casado sasa ataitisha mkutano maalum wa chama ambao huenda ukaandaliwa Aprili 2 au 3 ili kumchagua mrithi wake. Mzozo wa chama cha PP ulizuka baada ya mapambano kati ya Casado na rais wa serikali ya kikanda ya Madrid Isabel Diaz Ayuso. Wafuasi wa Ayuso katika siku za hivi karibuni wamefanya mikutano ya hadhara katika mji huo mkuu wakimtaka Casado kuondoka. Ayuso alimtuhumu Casado kwa kuanzisha tuhuma za uongo za rushwa na lengo la kuhujumu nafasi yake katika chama cha siasa za mrengo wa kulia. Taifa la Ukraine limeingia